Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Shahadatan tudkhilana biha jannatan 'aliyah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watukufu wa Kiislamu, ndugu wa pande mbili mliohudhuria katika kumwombea kijana mwenzetu ambaye anatarajia kuingia katika jambo adhimu, jambo la ndoa. Insha Allah, nimeambiwa ni mnasihi ndugu yangu kumpa machache ambayo atakayoweza kujisogeza katika ndoa apate kuyatumia. Lakini kabla ya kuanza, nitamwambia ya kwamba huenda haya nitakayomwambia yeye, huenda haya nitakayomwambia akawa msemaji hayafanyi, lakini yeye akayafanya. Kwa hiyo asije akashangaa kuniona na yazungumza haya, lakini mbona mzungumzaji yeye sikuwahi kumuona. Kwa hiyo yote haya yapo katika Uislamu, na Uislamu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea. Huenda yule ambaye msemaji akawa halipwi kuliko yule mfanyaji, na matokeo mengi yameshatokezea. Ndugu yangu, usipoteze muda. Kwa siku ya leo nitakunasihi vitu vitatu, lakini ndani ya vitu vitatu hivyo kutakuwa kuna vipengele mbalimbali vitagusia. Jambo la kwanza, bwana harusi, wewe unakwenda kuwa msimamizi wa mke wako. Kwa hiyo nitakuhusia katika jambo la kwanza kuwa msimamizi aliye mzuri. Ukamsimamie mke wako katika maadili mema. Ikiwa ulimkuta mashaallahu kwa wazazi wake yupo vizuri katika ibada, katika kusoma na mambo kadha wa kadha, basi wewe ni jukumu lako kumwendeleza na kutomwachia aingie katika tabia nyingine. Lakini ikiwa umemkuta hayupo vizuri, basi wewe unatakiwa umweke vizuri katika malezi. Anatoka katika usimamizi wa ulelezi wa wazazi, anaingia katika usimamizi wako wewe. Masuala yote yatakuwa ni juu yako fi dunia wal akhirah. Sasa hivi tutakapomhitaji huyu, tutaenda kwa wazazi wake, tutakuja kwako wewe na maswali yake yeye tutakuuliza wewe. Na Mwenyezi Mungu amekupa zawadi kubwa tu, kama alivyosema, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Mwanamume amefanywa ni msimamizi ama kiongozi kwa mwanamke kutokana na fadhila Mwenyezi Mungu alizotufadhilisha sisi wanadamu baadhi yetu kwa baadhi. Kwa hiyo katika kusimamia jambo sio kazi rahisi. Mawaziri, maraisi, wabunge, mashehe, maimamu, walimu wanajua ni nini usimamizi. Kwa hiyo kama wewe msimamizi, jambo la mwanzo linahitajika uwe na ilmu ya usimamizi. Uelewe haki zako wewe kwa mke wako ni zipi. Uelewe vipi unaweza kumuongoza mke wako katika ndoa. Kwa hiyo jambo la mwanzo, kama huna ilmu ya ndoa, huna ilmu ya usimamizi wa ndoa, nenda kaitafute. Madarasa yapo mengi, walimu wapo wengi watakufahamisha. Uongozi una shida yake. Hakuna kiongozi aliongoza mwanzo yeye kapata raha mpaka mwisho.
Wanapata misukosuko mbalimbali viongozi wetu, bali hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'an inatuambia massathumul ba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu. Maswahaba na mitume walipata nini? Massathumul ba'sa, waliudhiwa na kufanywa kejeli na maudhi mbalimbali. Wadh-dharra'u, na wakapata madhara ya kimwili na kiafya, vile vile hata ya mali. Wazulzilu, walitetemeshwa imani zao. Hatta yaqula ar-rasul, inafikia wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anasema walladhina amanu, na wale ambao pamoja na mtume walioamini, mata nasrullahi, ni lini itakuja nusura ya Allah? Kwa kuonesha mitume na masahaba na kila kiongozi kapata tabu. Kwa hiyo zawadi yako ya kwanza ambayo Mungu akakupa, na ndio wasia wangu ya usimamizi, msimamie mke wako katika njia iliyo sawa. Lakini katika usimamizi wako kuna vitu vitatokezea, kuwa na subra kama kiongozi. Namalizia katika pointi yangu hii ya mwanzo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuhusiana na wanawake, vipi tuwaongoze? Anasema istawsu bin nisa'i khaira, wanasihini wanawake kufanya mambo ya khairati, kwa sababu wao wameumbwa kutokana na ubavu. Hapa katika mbavu kuna ubavu mkubwa huu umepinda, ndivyo walivyoumbiwa hawa wanawake. Kwa hiyo Mtume anasema kila muda wao waamrisheni, wafahamisheni katika khairati. Ndio akasema endapo utamwachia useme mimi sitaki kumuongoza, hanisikii, hanisikilizi, kama mbishi, ukamwachia huyu muendelezi katika khairati, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyo atakuja kupinda mfano wa sifuri, ije iwe tabu sasa kuunyoosha. Lakini Mtume akasema ukitaka kumkamia kwamba lazima anyoke awe mstari mmoja, utakuja utakatika. Kwa hiyo enda naye kiupole upole. Yatosha hayo niliyosema kuhusiana na jambo la kwanza. Ama jambo la pili nitakuhusia kuhusiana na subra. Subra ni nguzo ya kushika. Subra ndio jambo la kushika. Mkeo sasa anakuwa ndio anakuwa mlezi wako wa kwanza kabla ya familia kwa kubwa. Mlee mke wako. Katika ulezi kuna mambo mengi na yote yanahitaji subra. Unaweza ukamkuta mke wako pengine ni mtu wa kusema, yote unatakikana subra. Unaweza ukarudi hujapikiwa, isitangulie talaka, atangulie maneno yale mazuri kwa hikma. Wewe ni kiongozi, lakini uwe na subra. Bila shaka wazazi wako wana miaka zaidi ya 10 katika ndoa yao. Bila shaka mababu zako wana zaidi ya miaka 20 katika ndoa. Lau kama wasingelikuwa na subra, mpaka hii leo ungeona kila mmoja ipo na njia yake. Lakini utashangaa mpaka leo wanacheka, wanafurahika, wapo katika ndoa. Kipi kilichowaweka katika ndoa mpaka leo? Ni subra. Babako kama ameweza kumsubiria mama yako, na mama yako ameweza kumsubiria babako. Wote wana madhaifu na wanayajua, lakini wanavumiliana, ndio maana mpaka leo wapo pamoja. Na katika zawadi ambayo Mwenyezi Mungu amekupa wewe, hakumpa mwanamke, ni zawadi ya kukupa wewe koromero, ama hili ni koo ambalo linakaa katika shingo ya mwanamume. Mwanamke hili hana. Ndio maana mwanamke unamkuta anaweza yakamtoka tu maneno matusi, akakulani, lakini mwanamume si mtu wa hivyo kutokana ovyo, kwa sababu hili linamzuia kuyasema yale. Hili tumepewa kwa ajili ya kuzuia hasira zetu, kwa ajili ya kuzuia maneno machafu, lakini hususan tumepewa kwa ajili ya kuyavumilia yale yote ambayo yatakayokusibu. Tuyaweke hapa katika koromero letu.
Na yote yatakuja haya kutokana na subra. Ama jambo la tatu, kwa wewe bwana harusi, tunakwambia nenda kampende mke wako, muonyeshe mapenzi ya hali ya juu. Na katika mapenzi ina matawi mengi sana. Miongoni mwa mapenzi kumpenda mke wako ni kumuonea huruma. Miongoni mwa mapenzi ya kumpenda mke wako ni kumsikiliza. Miongoni mwa mapenzi kwa mke wako kumtimizia haki zake katika mavazi, malazi, katika chakula na kadhalika na kadhalika. Lakini miongoni mwa mapenzi kwa mke wako ni kumtafutia ilmu, na pia uwapende ndugu zake na jamaa zake. Na jitahidi usije ukalewa mapenzi kwa mke wako ikawa hata jambo ovu analitaka ukamkubalia. Nadhani mengi umeshajuzwa, mengi umeshafahamishwa. Na katika hii pointi yangu ya mwisho ya kwamba umfanyie mapenzi mke wako, hususan katika kumuonea huruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum khairun min ahlihi, mbora wenu nyinyi Waislamu ni yule aliye mbora kwa watu wake, anawafanyia ubora, anawasaidia, anawaonea huruma. Na akasema katika hadithi nyingine ya kwamba man la yarhamu an-nas la yarhamu Allah, asiyekuwa ni mtu mwenye kuonea huruma watu, basi Mwenyezi Mungu naye hamuonee huruma mtu huyo. Kwa hiyo wafanyie huruma watu wake, watu wako na mke wako. Na utakapomfanyia wewe huruma mke wako, na kuahidi atakufanyia mapenzi hali ya juu. Na ndivyo alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Angalia neno la mbele, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ulama wa tafsiri tuambie mawaddatan, mapenzi amepewa mwanamke, lakini wa rahma amepewa mwanamume. Wewe ukiwa na rehma kwa mke wako, yeye atakupa mawaddatan, mapenzi hali ya juu. Kwa hiyo tufikie hapa, tuombe Allah tudumishe katika ndoa zetu, tuombe Allah tujalie tuwe na subra iliyo njema, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.